Ni mauaji yanayosemekana kutekelezwa mwendo wa saa 4 usiku wa jana, wakati mfanyabiashara Jacob Juma alikuwa akielekea nyumbani kwake na alikuwa eneo la shule ya upili ya Lenana kwenye barabara ya Ngong karibu na barabara kuu ya Southern Bypass jijini Nairobi wakati wa tukio. Gari lake lilipatikana kwenye mtaro likiwa limemiminiwa risasi kadhaa kulingana na ripoti za polisi. Inaarifiwa waliotekeleza mauaji hayo walitoweka kwa pikipiki baada ya kuthibitisha kuaga kwake. Polisi waliofika kwenye eneo la mauaji walisema walipata kitambulisho chake, shilingi 6,000, euro 5 na simu mbili za rununu.
Hey, Moses. Yes. Miriam is here. Come, come, come. Move forward.
Ni mauaji ambayo yamelaaniwa vikali na wengi, ikiwemo kinara wa CORD Raila Odinga, ambaye pamoja na familia ya mwenda zake walifika kwenye hifadhi ya maiti ya Lee ambapo mwili wa marehemu ulikuwa umefikishwa baada ya kuondolewa kwenye hifadhi ya maiti ya City.
Want to condemn this act of impunity in the strongest terms possible. We cannot really call for investigations because the people who are supposed to investigate are the ones who know who the killers are.
Jacob Juma alikuwa mkosoaji mkubwa wa serikali hasa kuhusu masuala ya ufisadi. Mara kwa mara akiandika kwenye mitandao yake ya kijamii kuhusu njama ya kumuua kutokana na misimamo yake mikali na ukosoaji wa serikali. Vilevile amekuwa na kesi nyingi na taasisi za serikali pamoja na wafanyabiashara wengine wa jijini kuhusu biashara.
Engineer Juma was a very active person. He exposed a lot of wrongdoings in our society. He was bold and unmoved. He was uncowed. He was able to expose. The latest has been the Eurobond saga. And we think that this might be the cause of his death.
Familia yake inaendelea na mipango ya mazishi huku mkurugenzi wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro akiahidi uchunguzi wa kina kwenye mauaji hayo. Philip Murutu, Nipashe Wikendi.